Kabla ya magonjwa yeye alifanya, sio alifanya baada, kabla. Hajui kitakachotokea huko mbele, aliwajengea Bwana. Na wakati anaenda kulia kwa Yesu asaidiwe, watu wale waliomjua walianza kuomba kwa Yesu, Bwana anastahili huyu. Sio yeye alisema anastahili. Watu walioona ushuhuda kwa macho wa kazi aliyokufanya kwa kipato chake walianza kumlilia Yesu, kama hapa tunamlilia Yesu. Yesu, Yesu, huyu aliyefanya hiki, huyu aliyeweka msingi, huyu aliyeweka mchanga, huyu aliyeweka hiki, huyu aliyeweka kiti, huyu aliyetoa hiki, kanisa lipendeze, huyu aliyetoa hapa, anastahili kupewa, anastahili kile anachoomba. Umejiombea mara ngapi na majibu ngapi? Umejipigisha magoti mara ngapi kujiombea na matokeo yaoni? Akida alibebwa na watu walioona ushuhuda wake kwa macho, wakasema, Bwana, huyu ndiye alitujengea mahali pa kuabudu. Yeye sio kabila letu, yeye sio wa taifa letu, wala hatujui, wala hakuwa na abudu na sisi. Lakini kwa sababu Mungu alimpa moyo wa ucha Mungu, aliweka utiifu ndani yake na ameweka uaminifu ndani yake, ametoa ujenzi uendelee. Haleluya, haleluya. Mtumishi wake ambaye ni sehemu ya familia yake aliposhambuliwa na ugonjwa wa kufisha, lile jengo, lile sinagogi alilolijenga liligeuka kuwa sauti ya utetezi. Bima. Lile jengo liligeuka kuwa sauti ya utetezi, yaani bima katika ulimwengu wa roho. Lile jengo liliandikwa kwa jina lake, na sadaka hiyo ndiyo iliyomvuta Yesu aelekee nyumbani kwa huyu akida. Akida alikuwa na nini? Akida pamoja alikuwa sio Myahudi. Akida huyu pamoja alikuwa sio wa taifa lake, alikuwa si miongoni mwa watu wanaoabudu kwenye masinagogi. Kitu alichokuwa nacho ambacho watu kwenye makanisa hatuna, tumekaa kichama chama, tumekaa kiushabiki shabiki, utii na ukarimu. Kila mtu aseme utii na ukarimu. Mtu akiwa na utii, mtu akiwa mkarimu, habagui wa kumpa, wa kumsaidia. Yeye anaamini kila anachokifanya anafanya kwa ajili ya Mungu. Sasa wewe unasema huyu siwezi kumpa kuswali naye. Ni tatizo kwenye makanisa, ni shida. Unataka kumsaidia mtu ambaye ni shabiki wako, shabiki mwenzako. Yesu ana watu wengi, wengine wanatembea mabarabarani na wengine watakarimu malaika pasipo kujijua. Huyu alikuwa anafanya tu, huyu alikuwa anajenga tu, hakujua mbele atapata matatizo, na ile anachokifanya kitakuja kuokoa maisha yake na familia yake. Utii na ukarimu wa kujenga nyumba ya Mungu huzaa kiwango kikubwa cha imani. Mungu anageuka na kuilinda na kuiokoa na kuikomboa nyumba ya huyu akida. Kwa nini? Kwa sababu akida alishughulika na sinagogi la Mungu, yani jengo. Yesu alishughulika naye na ugonjwa uliotaka kuangamiza hekalu la mwili wa mtumishi wake. Wakati Yesu ananyosha, anatamka maneno juu ya shida aliyoipata huyu akida, na watu wakasema anastahili.
Anastahili. Hakuna kikwazo, hakuna kipingamizi, hakuna kizuizi, anastahili. Muda ule anarudi nyumbani, anakuta yule aliyemwacha hoi mahututi anaendelea na shughuli. Akawauliza, ni muda gani? Ni muda ule wakati Yesu alipokuwa anaachilia, kama ulivyo imani yako ulivyoamini ikatokee, ikatendeke. Kwa tafsiri hii, kumbe si kila kitu cha kuwekewa mkono. Hata usipoipika utajua mwenyewe. Sio kila jambo la kuhangaisha, niweke huku, niweke huku. Mambo mengine yanahitaji imani yako wewe ya utii na ukarimu. Mwambie jirani, utii na ukarimu. Watu wa makanisani hatuna utii, hatuna ukarimu.